Ni huzuni na simanzi ndivyo vilivyotawala katika shughuli ya kuaga miili ya watu watano wafanyakazi wa shirika linalojihusisha na masuala ya afya nchini la MDH, miili iliyotokana na wale waliopoteza maisha katika ajali ya ndege mali ya Precision Air katika mji wa Bukoba katika mkoa wa Kagera. Hapa ni katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam. Viongozi, familia za waliopoteza maisha na hata wengine wote walioguswa na msiba wakitoa heshima zao za mwisho. Wawakilishi wa familia zilizopata msiba wakapata nafasi ya kusema machache.
Ilipofika kama saa 3 tunapata taarifa kwenye mitandao kwamba kuna ajali ya Precision imetokea Bukoba. Kitu cha kwanza kilinijia, I don't have somebody ambaye ametravel. Lakini kumbe ndugu zangu ambaye ni ndugu wangu ambaye yuko mwisho kutoka mwisho alijua kwamba bro ametravel na Precision, lakini alikuwa anajua anaenda Mwanza, so akawa anajiuliza this is Bukoba, there is no way kwamba ikawa imetokea huko Bukoba. But baada ya kufuatilia akasema he was belonging katika hiyo ndege kwa sababu alikuwa anawasiliana na management ya MDH Kagera. Then from there tukaanza kusearch kama ambavyo wengine mlivyokuwa mnapata taarifa kupitia sehemu mbalimbali. Ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa kama tumewekwa kwenye giza. Samahani kusema hivi, lakini ilituumiza kwa maana kwamba tulipitia trauma ya muda mrefu mpaka ilipofikia saa 8, kwa sababu tulikuwa tunamtafuta kwenye simu tukisema kwamba inawezekana, baada ya kusoma na taarifa ya mkuu wa mkoa kusema kwamba ile ya wale ambayo ilikuwa inatembea kwenye clip kwamba wameokolewa karibia 41, ilitupa faraja kwamba he is there. Lakini baada ya kufika saa 8 kupiga simu, simu iliita, tukasema he is alive. Bahati mbaya akapokea mwokoaji ambaye alirespond kwamba huyu naongea naye siye Zakaria, bali Zakaria ni ambaye nimemtoa kwenye maji.
Kama familia tunapenda kutoa shukurani kwa serikali, kwa MDH, kwa TFNC. Toka hii safari ya Sauli kwenda kwa muumba wake imeanza, wamekuwa karibu na sisi kwa kutupa sapoti ya kila kitu, na mpaka sasa hivi tuko hapa. Hali ya ndoa Sauli, Sauli alikuwa ameoa, ameacha mjane na watoto watatu. God has provided, God has given, God has taken. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkurugenzi wa shirika la MDH lililopoteza nguvu kazi yake, Dr. David Sando, anasema msiba umewagusa pakubwa mno.
Kwa niaba ya familia ya MDH tumekusanyika hapa kwa masikitiko makubwa kwamba tumepoteza baadhi ya wapiganaji wetu muhimu sana katika familia yetu ya MDH. Tulikuwa na jumla ya watu wanane kwenye ile ndege. Watu watatu waliweza kutoka wakiwa hai, watu watano hawakuweza kusurvive. Nimefarijika kuona mmoja kati ya waliosurvive kwenye hiyo plane crash yuko katikati yetu.
Kwa niaba ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema serikali iko pamoja na wote walioguswa na msiba huo mkubwa uliogusa taifa.
Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri amenituma nifikishe salamu za pole za kwake yeye binafsi kama Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini pia salamu za wizara na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri anatoa pole sana za dhati kwa wanafamilia wote ambao wameondokewa na wapendwa wetu, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wote wa wafiwa. Tunajua kabisa kwamba katika ajali ile ya ndege tumepoteza wenzetu 19, lakini leo hii tunawaaga wenzetu wa tano, wanne kutoka MDH, lakini mmoja akitokea Taasisi ya Chakula na Lishe. Kwa maana ya wizara, wenzetu hawa, wapendwa wetu hawa wote wamekuwa wakitekeleza majukumu yao kuongeza jitihada za serikali katika kuimarisha mifumo ya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba anawasilisha salamu za rambirambi, lakini pia anashukuru sana mchango mkubwa ambao hawa ambao wamelala mbele zetu, wenzetu watano ambao hatuko nao tena leo, wamekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza jitihada za serikali kwenye kuimarisha mifumo ya afya. Lakini Mheshimiwa Waziri pia anatoa shukrani kwa taasisi kwa ujumla ya MDH. MDH imekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo Dr. Sando kama mkurugenzi mtendaji wa MDH, lakini pili na watumishi wote wa MDH. Serikali inatoa shukrani za dhati kwa namna ambavyo mnaendelea kuongeza jitihada Au kuweka jitihada kwenye malengo ya serikali.
Baada ya shughuli hii, miili inasafirishwa kuelekea mahali ambako itafanyika ibada ya mazishi, na ndiyo ambayo itakuwa ni safari ya mwisho kwa wapendwa hao. Watetezi TV na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC unatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu.